Je, mnatusaidiaje wajasiriamali wadogo tusio na leseni ya biashara kupata mikopo ya biashara?
Kupata mikopo binafsi.
Yeye ni mkulima wa mboga mboga na hana leseni ya biashara. Tumeongelea hapa kibali, kuna leseni ya biashara na kuna kibali cha biashara. Tunataka tu tukutambue kama kuna kodi ya aina yoyote unailipa.
Yes.
Yaani kwamba serikali inakutambua unalipa kodi, basi hicho kibali kinatosha, sio lazima leseni.
Na unajua kuna watu wanavyofikiri wakisikia hilo neno kodi wanafikiri ile kwenda TRA, kwenda TRA ukanganga ulete haya mafaili, mafomu, madokumenti sijui na ushuru kwenye soko kuna ushuru ule mnalipaga ushuru jamani, hamlipagi nyinyi soko lenu, unauziaga wapi vitu home?
Ushuru, tuseme ule ushuru mnaotozwa ule unajaza.
Ushuru kile kile unalipia kile cha ushuru. Sasa ndio vizuri kama ulipagi, lipa hicho, tuanzie hapo. Unajua Beatrice, kuna wengine wanakwepaga kulipa ushuru tu. Sasa kwa kufanya hivyo kulipa vile viushuru vidogo vidogo, vile virisiti unavyopewa vile vinatufanya sisi tukujue wewe unauziaga wapi. Kwa hiyo kutokea pale eti nilivyosema inatufanya sisi tukujue, na mimi nishajiweka NMB mwe.
Umeshakuwa kwa sababu wewe ni mteja, wewe ni sehemu ya NMB sasa.
Ya, sasa sema hivi sasa nimekuwa kama nafikiri tutakuwa na mshahara katika ule unaopata bidi tutakuwa unanigawia.